Kujenga imani juu ya kushukuru. Sema tena, kujenga imani juu ya shukurani.
Kujenga imani juu ya shukrani.
Na chochote ambacho huna imani nacho huwezi ukakifanyia kazi. Tunafanyia kazi yale ambayo tunayaamini, na yale tunayoyafanyia kazi ndiyo yanayoleta matokeo. Maandiko yanatuambia imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Is an assurance of things hoped for. Ni uhakika, uhakika. You have been assured ya kitu ambacho nakiamini ya kwamba kinaweza kikafanya kazi. Usipokuwa na imani kwenye shukurani, you will never thank God. Wewe utakuwa ni mtu tu wa kuomba, lakini inapofika swala shukurani, hata tempo inapungua. Kwa nini? You don't have faith kwenye shukurani. So matendo yetu yanategemea imani zetu. Mtu anasema matendo yetu yanachochewa na imani zetu.
Matendo yetu yanachochewa na imani zetu.
Sema tena, matendo yetu ni matokeo ya imani yetu.
Matendo yetu matokeo ya imani zetu.
So nionyeshe matendo yako nami nitakwambia unachokiamini. Nionyeshe matendo yako nami nitakwambia unachokiamini mwaka huu. Nionyeshe matendo yako nami nitakuonyesha, nitakwambia imani yako. Nikianza kukuona uko bize kusoma, uko bize na masomo, unamaanisha ukiwa darasani, nitakwambia wewe una imani ya kufaulu. Rehema, nitajua kabisa una imani ya kufaulu. Yaani kuna kitu nakiamini ndani, na hicho kitu ndicho ambacho kimekusukuma ufanye hicho unachokifanya. Wengi tunaamini vitu ambavyo hatuna matendo navyo. Sikia Rehema. Yaani kuna watu ambao wanaamini kitu ambacho hawana matendo nacho. Imani inakuchochea, inakusukuma ufanye baadhi ya vitu fulani. Imani inakusukuma uache mambo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Now, matendo ndiyo yanayoamua una imani ya aina gani. So nikikuona unaanza kushukuru, moja ya kitu ambacho nakifahamu ni kwamba wewe una imani juu ya hiyo shukurani. You have faith on thanksgiving. Lakini nikikuona kwenye maombi shakataka puno bruko shiga inakuno bakatagaba. Sasa tuanze kushukuru. Baba, kwa jina la Yesu nakushukuru sasa. Asante. Ninachofahamu ni kwamba wewe una imani zaidi kwenye maombi, lakini una imani kwenye shukurani. Your faith is more based on your prayers than your thanksgiving. Now, imani yako itaongeza matendo yako. Nikimwona mtu kuanzia mwezi wa kwanza yuko na bidii ya kusave, yuko na bidii ya kwanza kununua matofali, nitasema huyu mtu ana imani mwaka atajenga. Achana hii imani ya Wakristo hii. Mimi mwaka huu ninaamini nitajenga, najenga gorofa, najenga kwa jina la Yesu. Hiyo sio imani, hizo ni mbwembwe. Hiyo ni nini? Mbwembwe. Alafu kila siku yuko Chefosili. Na nimeenda kujimwagilia moyo, nimeenda kujiliwaza, my friend. Mwezi wa 12 utafika, hautakuwa na nyumba. Kwa nini? Imani sio mbwembwe, imani ni matendo. Na imani ni matokeo ya ulichokielewa. Watu wengi tuna imani ya hewa hewa. Sema imani ya hewa hewa. Haina msingi wowote. Yeye kwa sababu watu wamesema wakati na ninajenga. So na yeye anasema na mimi najenga. Na mimi najenga. Sikiliza. Wakati fulani nilikuwa na imani ya kuwa na vyombo vya media. I had that faith. Nilikuwa na imani na kuwa na vyombo vya media. Mfukoni nilikuwa na 200,000. Nikamwita binti yangu mmoja, nikamwambia kwa sasa kuanzia leo utakuwa mhasibu wangu. Nataka ninunue vyombo vya media. Nilipiga mahesabu, vyombo vilikuwa vinafika almost milioni 7 mpaka milioni 10. Mfukoni nina shilingi ngapi? 200,000. Nikamwambia sasa kuanzia leo binti yangu utakuwa mhasibu wangu. Nikamwekea mkono. Nikamwambia hii hela isipungue. Hii hela Nataka ninunue vyombo vya gharama hii, lazima tununue. Nikampatia hela, ambayo kutoka mhasibu wangu. Bwana Yesu asifiwe. So kwa sababu nilikuwa na imani, nikampatia kitu akaweka. Do you know? Sasa hivi tuna vyombo vinavyozidi milioni 15. Sio siku nyingi. Shida yako ni kwamba unataka uwe na milioni 15 dada, ndio uanze mradi. Mungu afanyagi kazi namna hiyo. Mungu anafanya kazi kwa the measure of faith. Kiwango fulani cha imani mama ulicho nacho ndicho Mungu anachoanza kufanya kazi na wewe. So unamwamini Mungu mama kwa ajili ya kazi fulani, nini unafanya? Faith sio maneno, imani sio mbwembwe. Mwambie jirani yako, imani sio mbwembwe. Na hapa ndipo Wakristo wengi tunaposhindwa, tunaongea mno. Kwenye kuongea tunaongea sana. Hapa ndipo tunapofeli. Maneno ni mengi, lakini matendo ni machache. Maandiko yanasema imani bila matendo tayari imekufa. Imefanyaje? Sio itakufa, imekufa tayari. Yaani kama mimba imefia tumboni. Imani isiyo na matendo ni kama mimba iliyofia wapi? Tumboni. Haiwezi ikazalisha chochote. Imani isiyo na matendo ni imani butu. Imani isiyo na matendo ni imani isiyo na matokeo. Imani isiyo na matendo ni imani ambayo haieleweki. Na ndio maana ili uweze kushukuru, you must build your faith on thanksgiving. Kwenye ulimwengu huu, kwenye ufalme wa Mungu, maandiko yanatuambia kila kitu unakipata kulingana na imani yako. Na unafahamu hatupati vitu mpaka tumefanya vitu. So what you get is a product or product of what you do. Unachokipata dada ni matokeo unachokifanya. Na chochote unachokifanya kinategemea imani yako. So matendo yako ni mbegu ya imani yako. Thank you Holy Spirit. Matendo yako ni mbegu ya imani yako. Tutajua kwamba unaamini nini dada tutakapoona matendo yako. So kabla hujasema Mungu nitendee, Mungu nitendee, muonyeshe Mungu imani yako kwa matendo. Muonyeshe Mungu imani yako kwa matendo. Bwana Yesu asifiwe. Now, chochote ambacho huwezi ukakitenda ni kwa sababu huna imani nacho. You don't have faith on it. Now, imani ipo kwenye viwango. Imani juu ya shukurani ipo kwenye viwango. Na kiwango chako cha imani kitaamua namna utakavyoichukulia shukurani na namna utakavyoifanyia kazi shukurani. Faith is in levels. Imani ipo kwenye viwango. Na kiwango cha kwanza cha imani juu ya shukurani kinaitwa zero faith. Imani sifuri. Sema imani sifuri. Sema tena imani sifuri.
Imani sifuri.
Yaani imani sifuri manake ni kwamba huna imani juu ya shukurani. You don't have faith at all on thanksgiving. Wewe una imani tu ya kuomba, una imani juu ya kufanya kazi, una imani juu ya kung'ang'ana, lakini you have no faith on thanksgiving. Nasikiliza, kwa Mungu chochote kilichokosa shukurani hakipenyi mlango wa mbinguni. Whatsoever that lacks faith, it lacks entrance into the heavens. Chochote kile kinachokosa shukrani. Yaani Mkristo anapofika kwenye lango la mbinguni, anachoulizwa kwanza, what is your faith? Where is your faith? Imani yako iko wapi? Manake ni nini? Manake ni kwamba huwezi ukapata chochote kwa Mungu bila imani. Na kuna watu wengi leo wanakosa access kwa Mungu kwa sababu hawana imani juu ya shukrani. Na pasipo shukurani Mungu hawezi akakusikiliza. Maandiko yanatuambia kwenye kitabu cha Zaburi sura 100, kusoma kuanzia mstari wa kwanza. Maandiko yanasema, ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa sifa.
Anasema mshukuruni, limidini jina lake takatifu, ingieni malangoni. Bwana Yesu asifiwe. Now, hii andiko ni andiko la picha, yaani linatuonyesha kwamba kumbe mahali Mungu alipo kuna malango.
Yes, sir.
Na malango ni mahali pa kuanzia. Hakuna mtu anakaa mlangoni isipokuwa mlinzi. Sawa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mlangoni akaagi mwenye nyumba. So hatumpati Mungu mlangoni. Lakini hata kwenye mlango penyewe, ili uweze kuingia, you need to show forth your thanksgiving. Maandiko yanasema ingieni malangoni mwake kwa shukrani. Maana yake nini? Ukiwa na imani sifuri juu ya shukrani, hata malangoni pa Mungu huwezi ukaingia. Maana yake nini? Attention ya Mungu juu yako haiwezekani. If you have no faith on thanksgiving, God has no attention on you. Wangapi wananielewa asubuhi ya leo? So imani yako ndiyo inayoamua kuingia kwako kwa Mungu. Na Mungu, ukishaingia kwa Mungu ndipo unapoweza kumwelezea Mungu mambo yako. So shukrani, kuna watu ambao kuna kiwango cha imani kinaitwa zero faith, imani sifuri juu ya shukrani. Na hiyo imani sifuri ni imani ambayo haiwezi kafanya chochote kile. Faith, no faith haizalishi chochote kwa Mungu. Kwa nini? Maandiko yanatuambia kwenye kitabu cha Warumi sura ya 13, anasema msinie kuzidi vile mwezavyo, bali kila mmoja anie kulingana na imani yake. So lazima awe na imani kunia kitu fulani kwa Mungu. Lazima awe na imani ili aweze kuthubutu kufanya jambo fulani kwa Mungu. Maandiko yanasema kila mmoja asinie zaidi ya vile awezavyo, bali anie sawasawa na imani yake. So imani ndiyo iwe kipimo cha wewe kunia vitu. Imani ndiyo inatakiwa iwe kipimo cha wewe kunia mambo. Imani inatakiwa ndiyo iwe kipimo cha wewe kufikiri vitu. So pasipo imani huwezi ukamshukuru Mungu, kwa sababu imani inaamua matendo, na matendo ndiyo the hallmark of faith. Actions ndicho kinachothibitisha unachokiamini. Uwezi ukaniambia unaamini, asema nionyeshe imani yako kwa matendo, nami nitakuonyesha, nionyeshe imani yako bila matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa matendo. Bwana Yesu asifiwe. Tafadhali media nipatie kitabu cha Warumi sura ya 13, zile 13 12 whatsoever. Asema kwamba kila mmoja asinie zaidi ya vile awezavyo kunia. Haleluya. Mstari wa 3 ziti 12. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 3 sura 12 Warumi mstari wa 3 asema, kwa maana kwa neema niliyopewa namwambia kila mtu aliyoko kwenu asinie makuu kupita ilivyompasa kunia, bali awe na nia kiasi, kama vile Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani. So anie kulingana na kiasi chake cha imani, awaze kulingana na kiwango chake cha imani. So imani sifuri. Haleluya. Imani sifuri juu ya kushukuru. Watu wasioshukuru ni watu ambao hawana imani juu ya shukrani. Lakini namba mbili, kuna kiwango cha imani kinaitwa imani dhaifu, weak faith. Imani dhaifu. Imani dhaifu ni imani ambayo maandiko naita imani dhaifu, imani isiyo na nguvu, imani ambayo haiwezi kufanya vitu kwa kuendelea. Na imani hii ni imani ambayo watu wanaweza kaanza jambo lakini mwishoni ikaishia katikati. Hii imani inakuja kwa kusikia, lakini haijengwi kwa kusikia tu. Imani dhaifu ni imani ambayo haiwezi ikaendelea kufanya kitu ambacho kimekiamini.
So mtu mwenye imani dhaifu juu ya shukurani ni mtu ambaye atashukuru leo, kesho ataacha. Akiambia kushukuru atashukuru, asipoambiwa ataacha. Lakini mtu mwenye imani juu ya kushukuru angalii mazingira, angalii hali. Mtu mwenye imani juu ya kushukuru ni mtu ambaye mara zote kwa kila alicho nacho, kwa mahali alipo, anamshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye ana imani dhaifu, Warumi 4:19 asema yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri wa miaka 100, aliyekuwa dhaifu wa imani, asiyekuwa dhaifu wa imani. So kumbe kuna imani dhaifu. Imani dhaifu haiwezi kafanya mambo yenye nguvu. Weak faith, weak actions. And weak actions results into weak products. Sikiliza, kila muujiza una process, una mchakato. Na mchakato ukiwa dhaifu unazalisha watu dhaifu, unazalisha vitu dhaifu. Na unajuaje kwamba wewe umelelewa kwenye mchakato rahisi rahisi? Ninavyokuona una react kwenye mambo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mtu amelala na njaa anaanza kulia. Unajua kwamba amepitishwa kwenye mchakato dhaifu. Michakato dhaifu inazalisha watu dhaifu. Imani dhaifu inazalishaga matokeo dhaifu. Kwa nini imani dhaifu? Kwa sababu imepita kwenye michakato dhaifu. Imani dhaifu. Hii imani dhaifu ni imani ambayo mtu anakuwa dhaifu katika kuamini. He is not strong. Sio mtu hodari. Ni mtu ambaye anamshukuru Mungu akiwa na hela mfukoni. Lakini asipokuwa na hela mfukoni, anasema hapana. Imani dhaifu inategemea matokeo. Yesu alimuona, Petro alimuona Yesu anatembea juu ya maji. Akasema, Bwana, kama ni wewe niamuru nije. Yesu akasema, why not come? Maandiko yanasema Petro akatoka juu ya mtumbwi akaanza kutembea juu ya maji. Maandiko yanatuambia lakini alipouona upepo, maandiko yanasema akaona shaka alipoona upepo, lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana niokoe. Angalia mstari wa 31, Mathayo 14 anasema mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Wewe ewe mwenye imani isiyotosha, mwenye imani dhaifu, mbona uliona shaka? So imani dhaifu mara zote itakufanya uwe na mashaka unaposhukuru, uwe na mashaka juu ya Mungu. Lakini namba tatu, imani inaitwa imani haba. Imani haba ni imani isiyotosha, na imani dhaifu ni imani ambayo haina nguvu. Nilikwambia wakati fulani kwamba simu yako inaweza kawa na charge, lakini charge yako haina nguvu kudrive mambo fulani. Simu yako inaweza kawa na charge, lakini charge yake ukiwasha tu mtandao, ukienda tu kidogo ukagoogle, charge inaisha dakika 2 zijazo. So charge ipo lakini ni dhaifu, weak, it is weak. Au unaweza kawa na betri ambalo liko weak, unalichaji dakika 2 limejaa 100%, lakini ukipiga tu simu wanakuambia tan, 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 betri low. Nini kimetokea? The battery is weak. The battery is weak. Now your faith, sikiliza, imani sio jambo la nje. Watu wengi wanadhani imani is a face show. Faith is not face show. Wengi wana imani ya uso, lakini imani is an issue of the heart. Ni swala la moyo. Kitabu cha Warumi sura 10 mstari wa 10 asema kwa moyo mtu huamini. Kwa moyo, sio kwa uso. Asema maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa mtu ukiri hata kupata wokovu. Watu wengi wanaamini kwa uso. Ukiwaona usoni ni kama vile wanaamini, ngoja jaribu lije. No, hatuamini kwa uso. It is not a face, it is a faith. F A I T H, not face. Wengi, they have face. They are faceful. They are full of face actions. But they lack something inside. Kinachokujenga sio unavyoonekana nje. That's why, my friend, watu wengi wanahangaika kutengeneza huko nje. Mungu angalii nje, anaangalia ndani. Imani ni ya moyo, asema kwa moyo mtu uamini. So kuna imani dhaifu, lakini kuna imani haba. Imani haba ni imani isiyotoshea. Na lakini namba nne, kuna imani itoshayo na imani kubwa. Imani itoshayo, imani inayotosha ni imani ambayo inakupatia matendo ya shukurani. Bwana Yesu asifiwe. Na shukurani ni nini basi? Shukurani ni kitu gani? Shukurani ni kumshukuru Mungu, ni tendo la kumshukuru Mungu kwa aliyoyatenda. Ni kumshukuru Mungu kwa aliyoyatenda. Na shukurani iko kwenye viwango. Kuna shukurani kama shukurani, lakini kuna sifa, and then kuna kuabudu. Hivyo ni levels of thanksgiving. Unashukuru, then una graduate, unaanza kusifu. Then una graduate, unaanza kuabudu. Zote ni shukurani. Bwana Yesu asifiwe. Na kwenye kila kiwango kuna kitu ambacho unakifanya. Shukurani, unashukuru kwa yale aliyoyatenda maishani. Now, unapo graduate na kuanza kumshukuru Mungu kwa yale aliyoyasema na kwa vile na kwa yale ambayo ameyasema na ameyatimiza, inakuwa ni sifa, thanksgiving. Na then inapo graduate na unaanza sio tunamshukuru kwa aliyoyasema, aliyoyatenda na aliyoyasema, unaanza kumshukuru Mungu kwa vile alivyo. Ile inaitwa ni kuabudu. Na kuabudu sio kupunguza tempo ya mziki, wala kusifu sio kuongeza tempo ya mziki, na kushukuru sio kitendo cha kunyosha mikono juu bila mziki. Ndio ndicho tunachoamini. Tunaamini kwamba kushukuru ni mziki umezima, alafu unainua mikono hivi, alafu kama vile ainugi fulani hivi, Yaani kama mchungaji mbona anachelewa hivi? Baba tunakushukuru, Baba tunakushukuru, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana. Sasa tukamsifu, tukamsifu. Sifa is all about emotions. You are giving God your emotions. Lakini shukurani ni kumshukuru Mungu kwa aliyoyatenda kutoka moyoni. Na if you do it with a dance, na unaanza kuligadi yale aliyoyafanya, na unajua kwamba aliyoyafanya ni matokeo ya aliyoyasema, unaanza kumshukuru Mungu. He is faithful, ni mwaminifu, neno lake la dumu milele. Alisema kwa Ibrahim, anatenda mpaka leo. Huyu Mungu ni Mungu mwaminifu. Unaanza kugraduate, so shukurani yako inaanza kupata momentum. Sasa inafika hatua unyoshe tu mikono, inafika hatua unaanza kusema nililala jana na leo nimeamka. Wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu mwaminifu. Na hatusifu kwa sababu tu emotions zimepanda. Tunasifu na tunashukuru kwa sababu tunajua aliyotutendea. Mtu fulani sema amen. Mtu fulani sema amen.
Amen.
So shukurani ni kumshukuru Mungu kwa aliyoyatenda na kwa aliyoyatenda na kwa vile alivyo. Na tunapomshukuru Mungu kwa viwango hivyo, shukrani zetu zinabadilika viwango. Inaanza kuwa shukurani, inafuata kuwa ni sifa, inafuata kuwa ni worship. Bwana Yesu asifiwe. Now, shukrani inahitaji imani kuweza kuifanyia kazi. Now, huwezi ukawa na imani juu ya shukurani kama huna maarifa juu ya shukurani. Imani chanzo chake ni kusikia. Imani chanzo chake ni maarifa. Imani chakula chake ni maarifa. Ukikosa maarifa juu ya vitu, huwezi ukapata imani juu ya vitu hivyo. Faith inajengwa kwa kusikia. Kitabu cha Warumi 10 mstari ukianza mstari wa 9, wa 10, wa 11, then mstari wa 17, anasema kwamba watamhitaji Wasiyemsikia? Watamsikiaje? Anasema watamwaminije wasiyemsikia? Watamsikiaje wasiyeambiwa? Wataambiwaje wasipohubiriwa? Na watahubirije wasipopelekwa? So imani inaanzaga kwa kusikia, na lazima uwe na maarifa juu ya kitu husika ili uweze kukifanyia kazi. Wengi hatushukuru kwa sababu hatuna maarifa juu ya shukurani. Wengi hatushukuru ni kwa sababu we know nothing, hatujui chochote kile kwa habari ya shukurani. Wengi tumedhani kwamba shukurani ni swala tu ambalo tunafika kanisani, mchungaji anaongea, akishaongeongea atasema inua mkono wako mshukuru Bwana, inua mkono wako mshukuru Bwana. Lakini we have zero knowledge about it. Now because we have zero knowledge about it, we have zero faith on it. Asema swala 15, asema tena, anza mstari wa 14 kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Basi asema basi, nyuma kidogo ipate ule mtiliko wenyewe kabisa. Yes, asema kwa kuwa kila atakayeliita jina la Bwana ataokoka. Now asema basi wamwiteje yeye wasiyemwamini? Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikieje pasipo mhubiri? Mstari wa 15, angalia. Anasema tena wahubirije wasipopelekwa? Kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari njema. Na mstari wa 17 anasema basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Mungu. So fungulia masikio yako zaidi mwisho wa mwaka shukurani. Usiwe tu mtu wa kuombaomba. Usiwe tu mtu ambaye unapoanza chuo, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, Bwana nisaidie, sijui kwenda kulia wala kushoto, Mungu nisaidie. Ukimaliza huyo nini kimetokea? You don't have faith on thanksgiving. Nimegundua shukurani inakufanya uwe mtu wa maana sana. Uwe ni mtu ambaye huna baya. Uwe ni mtu ambaye wa maana. Bwana Yesu asifiwe. Shukurani inamfanya mtu awe maana mbele za macho ya Mungu. Kutoshukuru kuna kufanya uwe ni mtu wa hovyo mbele za Bwana. Mungu akuamini. Mungu akuone kama ni mtu wa maana unapokosa shukurani. Unaposhukuru, Mungu anaanza kukuchukulia kwa namna ya kipekee. Kwa nini? Kwa sababu shukurani ni kumchukulia Mungu kwa namna ya pekee. Umemaliza mwaka mzima, umeoa. Kuna watu ambao mpaka hata wakioa bado wanamaliza kuoa na wana hata shukurani. Amejenga nyumba, hana shukurani. Amenunua gari, hana shukurani. Na utagundua baadaye huyu mtu anaanza kustruggle. Kwa nini ana struggle? Ni kwa sababu amemdharau Mungu ambaye kwake yeye kila kitu kimetoka kwake. Unapokosa shukurani, unakuwa umemdharau Mungu wako. Umeanza kuona kwamba alichokutendea hakina maana sana. Ni kama vile umeanza kuona matendo yake ni ya kawaida. Anasema hawa Efraimu hawa walikuwa ni watu wenye silaha, walikuwa ni watu wenye uwezo wa kurusha mishale, lakini siku ya vita walipigwa. Walipigwa kwa nini? Kwa sababu hawakuthamini matendo ya Mungu aliyotenda kwenye maisha yao. Usipothamini kile ambacho Mungu amekutendea, ni dalili tosha kwamba huna imani juu ya shukurani. Na unapokosa imani juu ya shukurani, Mungu anaanza kunyang'anya alichokupatia. Kwako haitakuwa fungu lako katika jina la Yesu. So anza kukumbuka. Unapokumbuka mema aliyokutendea, unalo la kufanya wakati wa dhiki. Unapokumbuka alichokutendea, na imani kwa yale aliyokutendea yanakupatia uwezo wa kufanya kitu wakati wa dhiki. Kuna siku inaitwa siku ya dhiki, siku ya taabu. Na siku ya taabu inahitajika kumbukumbu yako kwa aliyokutendea kuweza kushughulika na kinachoendelea. Daudi siku moja alijikuta mbele ya taabu. Maandiko yanatuambia alikuwa mbele ya Goliati, na maandiko yanasema Goliati alikuwa ni mtu wa vita toka ujana wake.
Na Daudi hajawahi kupigana vita yoyote zaidi ya vita ya msituni ya simba na dubu. Maandiko yanatuambia Sauli alimwambia Daudi, huwezi wewe, wewe huwezi. Unaanza biashara, watu wanakuambia huwezi biashara, sisi tumefanya tumefeli. Unaanza kusoma, unasoma wapi? UDOM, UDOM kabisa. Mimi mdogo wangu alianza UDOM, alimaliza na mimba na HIV. Huwezi wewe UDOM, labda kama ungesoma hichi chuo cha kwetu hapa kijijini, UDOM huwezi. Lakini Daudi akasema, Bwana alinikomboa na simba na dubu. Asema mtumishi wako alifuga wanyama baba yake, na simba na dubu alipokuja ili amtwae mwanakondoo, asema ningemfukuza yule simba au dubu na nikamnyang'anya mwanakondoo mdomoni mwake, na kisha nikamlalua mwana simba. Anasema Mungu yule alinikomboa na mikono ya simba atanikomboa na huyu Mfilisti asiyotahiriwa. Nini Daudi alikifanya? Alichokifanya Daudi, he referred what God did in his life. Chochote Mungu anachokutendea leo, unaposhukuru unakipatia uzito wa kukikumbuka siku ya mateso. Unakipatia uwezo na nguvu ya kukusaidia siku ya mateso. Unakipatia uwezo na mamlaka ya kukusaidia siku ya shida. Imani juu ya shukurani inakupatia uwezo wa kushinda vita zilizoko mbele yako. Ninakuombea vita za mwezi wa 12 utavishinda katika jina la Yesu Kristo. Na shukurani maana yake najua kwamba unaweza kufanya zaidi ya hili. Unaposhukuru unamwambia Mungu, najua kwamba unaweza kufanya zaidi ya hili, kwamba hapa sio mwisho wa uwezo wako. Shukurani ni kumwambia Mungu hapa sio mwisho wa uwezo wako. Namba 2, now imani juu ya shukurani inahusu nini? Namba 2, imani juu ya shukurani inahusu kumshukuru Mungu kwa alichokisema. Mshukuru Mungu kwa aliyoyatenda, yani kumbuka aliyoyatenda. Lakini pia imani juu ya shukurani inahusu kumshukuru Mungu kwa alichokisema. Kumshukuru Mungu kwa alichokisema. Kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 56 na ule mstari wa 4, Psalms 56 and verse 4. Zaburi sura ya 56 asema kwa msaada wa Mungu. Naomba tusome pamoja ile andiko tafadhali. Zaburi ya 56 mstari wa 4. Fungua Biblia yako, na kwa wale ambao wako karibu na screen tunaweza kusoma pamoja. 1 2, let's go. Kwa msaada wa Mungu nitalisifu neno lake. Nimemtumaini Mungu, sitaogopa. Mwenye haki atanitenda nini? Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa msaada wa Mungu nitalisifu jina lake, neno lake. So Daudi ameondoka kwenye kiwango cha kumsifu kwa aliyoyatenda, anaingia kwenye kiwango cha kulisifu jina lake. Bwana Yesu asifiwe. So imani juu ya shukurani inahusu sio tu kumshukuru Mungu kwa aliyoyatenda, unaanza kumshukuru Mungu kwa aliyoyasema. Mungu amesema nini kwa habari yako, kwa habari ya mwisho wa mwezi, kwa habari ya mwisho wa mwaka 2024? Maandiko yanasema utakuwa juu tu au utakuwa chini. Mungu amesema nini kwa habari ya mwisho wa mwaka 2024? Amesema imani tu inatosha. Imani tu, ukiamini tu inatosha. Imani tu. Walimwambia Yesu, tuonyeshe Baba, inatosha. Yesu akasema nionyeshe imani, inatosha. Just show me your faith, it is enough. Umekuwa uking'ang'ana, Mungu nifungulie mlango, inatosha. Mungu anakwambia just show me your faith on this door, it is enough. Ukinionyesha imani yako juu ya huu mlango kufunguliwa, inatosha, inatosha, inatosha. Yesu aliwaona watu wanamleta mtu kutoka kwenye dari. Alipowaona akawaambia, hey, imani yenu inawatosha, imani yenu inatosha. Kwa nini? Maandiko yanatuonyesha wazi ya kwamba kumbe lile tendo la kubomoa dari, kumpandisha mtu, kumuingiza, ilikuwa ni tendo la imani. Akawaambia your faith is enough. Imani yako inatosha. Sikiliza my friend, imani yako isipotoshea kwenye mambo ambayo Mungu ameyasema, unaweza usione kile ambacho Mungu amekisema. So you can build your faith on what God has said. Mungu amesema nini? Heri Mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. So kama tuko katika mwisho wa mwaka, Mungu anachomaanisha ni kwamba kuna baraka zaidi mwishoni kuliko mwanzoni. Haya. Kuna utukufu zaidi mwishoni kuliko mwanzoni. Bila kujali mwishoni kuna tisha namna gani, bila kujali mazingira yanaogopesha kiasi gani, kuna baraka zaidi mwishoni kuliko mwanzoni. Kuna baraka zaidi mwishoni kuliko ulivyoanza. Ninakutabiria kwa jina la Yesu Kristo, mwisho wako utakuwa bora zaidi kuliko mwanzo wako katika jina la Yesu.
Amen.
Piga Bwana Yesu makofi mengi ya shangwe. Tafadhali naomba tukaso imani juu ya alichokisema. Mshukuru Mungu juu ya alichokisema. Zaburi 139 na ule mstari wa 14. Zaburi 139 na ule mstari wa 14. Twende tafadhali. Asema nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. Asema matendo yako ni ya ajabu, nafsi yangu yajua sana. Napenda hii mstari wa mwisho hapa. Nafsi yangu inajua sana. My friend, unaweza ukaumbwa kwa namna ya ajabu na ya kutisha, na usipojua, you will never thank God for that. Au je, kuona mtu kila mmoja anatamani kuwa kama mtu fulani, lakini huyo mtu anajisikia vibaya. Yaani kila mmoja anatamani awe mfupi kama binti fulani. Alafu binti mwenyewe hataki ufupi, amechukua high heel, anatembea hivi, miguu inauma kabisa, anatembea hivi ili kwamba awe mrefu. Nini kimetokea? Hajui. He doesn't know. He doesn't know kwamba kumbe kuna utukufu katika umbile lako. Nikwambia wakati fulani, imani ikitosha kila kitu kinatosha. Everything is enough. Imani ikitoshea, yani imani yako juu ya umbile lako ikitosha, umbile lako linatosha. Uhitaji kuwa zaidi ya mwanamke. No. Uhitaji kuwa zaidi ya ulivyo. Utamkuta mtu kembamba anatembea hivi. Nini kipo? Yaani uembamba wake haujamtoshea. Yaani kwamba hana imani on, yaani yeye anadhani kwamba matatizo anayopata kwa sababu ya kuwa mwembamba. No, no. Upate matatizo sababu wewe ni mwembamba. Utamkuta mtu kaishia form 4, lakini utamkuta anakuambia sasa hivi ninasoma masters. Nini kimetokea? Kuna watu wenzake wamemaliza form 4 na wanafanya mambo makubwa na form 4 yao. Yeye akili yake anafikiri akifanya masters, akidanganya kwamba anafanya masters kidogo atakuwa maana. Masters haileti maana. Kinacholeta umaana ni ufahamu wako kwenye akili. Nikwambie ukweli, vinginevyo watu ambao wamefika form 4 hawajasoma, labda wameshia darasa la 7, wasingefanikiwa. Kuna mamilionea wengi tuko mjini, mabilionea ambaye hajui kidato cha 4. Sisemi kwamba elimu sio nzuri, mimi nimesoma pia, naamini katika elimu, ninapenda elimu, but elimu yako isiyo kizuizi chako, elimu yako isiyo katazo lako. Kuna kitu zaidi ya elimu, kuna kitu zaidi ya unavyoonekana. Sikiliza my friend, you must reach a point najiambie kwamba my faith on myself is enough. Najijua, asema nimeumbwa kwa namna ya ajabu na ya kutisha, na nafsi yangu inajua sana jambo hili. Ifike time ujijue. Imani ni kujijua. Nimesemaje?
Imani ni kujijua.
Sema kwa sauti kubwa.
Imani ni kujijua.
Imani ni nini?
Imani ni kujijua.
Imani ni kujijua. Jitambue. Kama kuna kitu ambacho unapaswa kutafuta sana, tafuta sana kwa habari zinazokuhusu. Mungu amesemaje kwa habari yako? Amekuumba kwa namna ya ajabu na ya kutisha. Na aliposema hajasema, hajaspecify kwamba mrefu. Mimi sometimes ina irritate. Mtu atamsikia anakuambia, yani kaka ni handsome, mrefu afu handsome. Kwa nini useme tu handsome? Wewe una tatizo, una changamoto kwenye saikolojia yako. Akili yako imeshafikiria kwamba mtu mwanaume akiwa mrefu ni handsome, akiwa mfupi. Na ndio maana mnawasumbuaga watu wanaume wafupi nyie.
Yes, unajua kwa nini wanaume wafupi wanafuja fuja sana? Kwa sababu yenu. Kuna namna mmewaingizia kwamba ukiwa mfupi wewe sio handsome. Nani kasema? Kwamba binti utasikia dada mrefu afu mzuri. Yaani mzuri afu mrefu. Come on. Nani kakwambia? Na ndio maana watu wafupi wanahangaika. Mtu anapandisha tu high heel, anapandisha tu yani yuko tu hapa, yuko tu hapa. Nini? Wamemwambia mrefu alafu mzuri. Sikiliza, height yako inatosha. Mwambie jirani yako urefu wako unatosha. Umbile lako linatosha. Acha kujimaliza. Ukuta mtu kaka kambombao yuko njiani, yuko nini shida? Sasa unapandisha kifua, kifua, kifua. Kwani kaamini kwamba mwanaume mzuri anataka una six packs. Ushamuona mzee ana six packs wewe? Wewe weka mwili wako vizuri, jiamini, nenda mbele. Nasema nini jioni leo? Jijue namna Mungu alivyosema kwa habari yako. Jijue. Anasema nimeumbwa, mtu fulani anasema nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha.
Umbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha.
So kama unatisha, mchawi hawezi kukusogelea.
Haleluya.
Inawezekana vipi mchawi akakusogelea wewe unaitisha? Sema mimi natisha.
Mimi natisha.
Sema tena mimi natisha.
Mimi natisha.
Imani kwa aliyosema. Amesema nini? Isaya sura ya 55 mstari wa 11. Isaya sura ya 55 mstari wa 11. Maandiko yanasema ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, alitanirudia bure, bali litatimiza yote niliyoliagiza kulituma. Maana kwamba chochote Mungu alichokisema ana uwezo wa kukitimiza. Mtu fulani anasema Mungu alichokisema kwa habari yangu ana uwezo wa kukitimiza.
Mungu alichokisema habari yangu ana uwezo wa kutimiza.
Mungu anasema wewe ni wa thamani sana machoni pake. You are so precious before him. So precious. Na Mungu aweza kukuona wewe ni precious na wanadamu wakakuona wewe ni wa kutupwa. Anachokisema Mungu kina nguvu ya kubadilisha wanachokisema watu. Alichokitangaza Mungu juu yako kina uwezo wa kugeuza imani za watu juu yako. Nenda ofisini ukiwa unajiamini kwamba mimi ni wa thamani mbele za Bwana. Kwa kitabu cha Isaya sura 44 mstari wa 3 anasema kwa kuwa ulikuwa wa thamani. Isaya 44 mstari wa 3 anasema kwa kuwa ulikuwa wa thamani. 43 mstari wa 4 tafadhali. Anasema kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa. Kumbe wewe ni wa thamani. 43 mstari wa 4 tafadhali. Anasema kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda, na kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Maana nini? Maana ni kwamba wewe ni wa thamani. Kwa hiyo nitakushukuru kwa sababu nimeumbwa mimi ni wa thamani na mwenye kuheshimiwa. Asante kwa sababu ndani yangu kuna uwezo wa kuheshimiwa. Ninakushukuru Mungu wangu, maana mimi ni mheshimiwa. Asante kwa sababu ninachokifanya kitakuwa cha heshima. Asante kwa sababu hata watu wasionipenda watageuka kunipenda. Asante kwa sababu uliosema kwangu lazima atimie. Asante kwa sababu yote yanawezekana kwake yeye aminie. Asante kwa sababu mwezi wa 12 mimi ni wa heshima, sitapata aibu.
Amen. Amen.
Asante kwa sababu. So shukurani inahusu yale aliyoyasema. Bwana Yesu asifiwe. Yale aliyoyasema. Na nini mtazamo wako kwa habari ya shukurani mwisho wa mwaka? Namba 1, shukuru Mungu kwa kila jambo. Mshukuru Mungu kwa kila jambo. Wathesalonike wa kwanza 5:18. Mshukuru Mungu kwa kila jambo. Kwa yale yaliyofanikiwa mshukuru. Kwa yale ambayo hajafanikiwa mshukuru. Mshukuru Mungu kwa kila jambo. Mshukuru Mungu. Asema shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. So unaposhukuru unabadilisha hilo jambo lako kuwa ni mapenzi ya Mungu. Naomba nisikie vizuri. Kila mara unaposhukuru juu ya jambo fulani, yamkini kulipenda, ulitegemea kufaulu kumaliza masomo, kufaulu na kisha graduate, huja graduate. Na ukitaka kubadilisha hiyo situation, Itumie shukurani. Thanksgiving is a converter, a converter of the messes, mess. Every mess can be converted into glory. Imani, shukurani ni converter. Unaposhukuru unageuza mambo yawe na utukufu. Anasema shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ndiyo mapenzi ya Mungu kutuhusu sisi katika Kristo Yesu. Nasema na mkisha yafanya mapenzi ya Mungu, mkishafanya mapenzi ya Mungu, mtaanza kuona utukufu wa Mungu, mapenzi ya Mungu. So shukurani. So anza kushukuru kwa kila jambo. Unaamka asubuhi, shukuru Mungu kwa kila, shukuru Mungu kwa yale aliyokutendea, mshukuru Mungu kwa yale aliyosema, mshukuru Mungu kwa ajili ya kila kitu, kila kitu. Thank God for everything. Everything. Kila kinachotokea, thank God. Kila kinachoendelea, thank God. Mshukuru Mungu kwa kila jambo. Bwana Yesu asifiwe. Mshukuru Mungu kwa kila jambo. Na namba mbili, pambana na kila hali kwa shukurani. Fight everything with thanksgiving. Pambana na kila kitu kwa shukurani. Yesu alipambana na mambo mengi kwa shukurani. Alipambana na kupungukiwa kwa shukurani. Alipambana na mauti kwa shukurani. Alipambana na huzuni kwa shukurani. Yesu alipambana na kila kitu by thanksgiving. Maandiko yanasema shukuruni. Maandiko yanasema kwamba asema msijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kila jambo kwa kusali. Pamoja na kushukuru, haja zenu zijulikane mbele za Bwana. By prayer and thanksgiving. Kwa kusali pamoja na kushukuru. Pambana na kila kitu kwa shukurani. Kwenye kitabu cha Yohana sura 6, kusoma kuanzia mstari wa 5, maandiko yanatuambia haya, mstari wa 6, yes. Mstari wa 6, maandiko yanasema kwamba haya aliwaambia, aliwauliza ili apate kuwajaribu. Asema basi Yesu alipoinua macho akaona mkutano mkubwa unakuja kwake, alimwambia Filipo, tununue wapi mikate hii, mikate ili watu hawa wapate kula? Asema na hilo alilinena ili amjaribu, kwa maana yeye mwenyewe alijua atakalolitenda. Alitenda nini? Angalia mstari wa 7. Bwana Yesu asifiwe. Asema Filipo akamjibu akamwambia, mikate dinari 200 haitoshi, kila mmoja apate kidogo kidogo. Mstari wa 8 anasema wanafunzi wake mmoja wapo aendea akasema, ndugu yake Petro akamwambia, asema yuko hapa kijana, mstari wa 9 tafadhali, yuko hapa kijana mwenye mikate mitano ya shairi na samaki wawili, lakini hivi ni nini kwa watu hawa wengi? Yesu akaitwaa ile mikate, Bwana Yesu asifiwe, akashukuru, akawagawia walioketi, na kadhalika na wale samaki kwa kadiri walivyotaka. Mikate mitano, samaki wawili. Maandiko yanatuambia kwamba vyote vilitosha. Nilikwambia mwezi wa 11, upungufu wako sio sababu ya kutotosheka. Na sikiliza, just angalia ule mstari. Maandiko yanasema asema kwamba yuko hapa kijana. Yesu rudi nyuma. Yuko hapa kijana, yuna mikate mitano ya shairi ilitosha, na samaki wawili ilimtosha kila mmoja alivyotaka. Sio kumbe mikate mitano ilitosha, samaki wawili walitosha. Ulicho nacho kinatosha. Kama nisikia amen.
Amen.
Ukiyachukulia mambo kwa shukurani, ulicho nacho kinatosha. Maana ni kwamba samaki walikuwa na uwezo ule ule wa mikate. Bwana Yesu asifiwe. Unaposhukuru, aliyepungukiwa anakuwa na uwezo ule ule wa aliyotosheka. Shukurani ndiyo inayo standardize vitu. Unaweza ukawa uko full kwenye fedha, lakini hauna fullness kwenye amani. Shukurani inaweka mambo yote kwenye standard. Ina standardize. Mtu mwenye shukurani anatosheka kwenye kila eneo, kwenye kila mahali alipo anatosheka. Ukikosa shukurani, vitu havitoshei, bila kujali unapata shilingi ngapi.
Thanksgiving ndicho kinachotosheleza vitu. So pambana na shughulika na kila jambo kwa shukurani. Pambana na shughulika na kila jambo kwa shukurani. Why? Shukurani inaweza ikahandle chochote. Yesu alishughulika na kupungukiwa kwa shukurani. Yesu alishughulika na mauti kwenye kitabu cha Yohana sura 11, yes miss, sura kadhaa kutoka sura 6. Maandiko yanatuambia aliambiwa ndugu yake Lazaro amekufa. He's dead. Mwanzoni aliambiwa anaumwa. Yesu akasema nitabaki hapa siku hizi 2 na 3 niombe. Na alipokuwa kwenye maombi wakamjia wakamwambia, wakasema kwamba yule uliyosema kwamba ugonjwa wake sio mauti amekufa. Yesu akasema mimi naenda ili nipate kumfufua. Na alipoenda alipambana na mauti by thanksgiving. Maandiko yanatuambia Yesu akafika kwenye kaburi la Lazaro akasema, Baba, ninakushukuru kwa sababu unanisikia. Lazaro, toka huko nje. Shukurani ikishaenda, maombi yana kazi kubwa. Shukurani ikishaenda. So shukurani inazungumza uwezo wa Mungu, inasherehekea nguvu za Mungu. Shukurani, nimegundua my friend, kama hutaki kuhangaika kwenye maisha haya, mpatie Mungu shukurani. Ishi maisha ya shukurani. Ishi kwa imani juu ya shukurani. Imani juu ya shukurani itakujengea msingi wa mambo yote kuwezekana. So pambana na kila kitu kwa shukurani. Pambana. Nimesema ashukuru kwa kila jambo, lakini shughulika na kila jambo kwa shukurani. Shughulika na kila jambo kwa shukurani. Namba 3, nini mtazamo wako kwa habari ya imani juu ya shukurani? Namba 3, usisahau matendo ya Mungu aliyokutendea. Never forget. Usijisaulishe wala usisahau. Usisahau matendo ya Mungu. Zaburi 103 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Mungu hataki tusahau. Anasema, e nafsi yangu mhimidi Bwana na vyote vilivyomo ndani yangu. Anasema vilimidi jina lake takatifu. Anasema, e nafsi yangu mhimidi Bwana wala usizisahau fadhili zake zote. So usisahau alichokutendea Mungu. Ninakuombea chochote ambacho Mungu anakutendea ukakikumbuke na ukamshukuru Bwana katika jina la Yesu.